Hii game imekuwa kuanzia kitambo tu yani, na mmehustle kuhakikisha kwamba unapandisha mziki Kenya katika kila hali.
Sana. Yeah.
MCSK kama msanii nilikuwa ni lazima wewe ujoin ama ni sheria na kulazimisha ujoin ama unaweza join kiari tu kama msanii?
I mean, it's a good idea. The whole idea about CMOs, collective management organizations, the idea is good. It's good for the industry. Yani, they centralize venye, you know, how you're collecting all the different, from the different users, from radios, from hotels, clubs, etc.
Naam. Naam. Barber shops, matatu.
Barber shops, everything. Because mimi kama msanii siwezi kujicollectia, unanielewa? So it's good, wana act kama agent, unanielewa?
Naam.
So it's a good, si sharti, but it's good for your business as a musician, because it's music, unanielewa, it's business.
Naam. Naam.
So it's good for business. However, when that agent is not doing the job they're supposed to do correctly, then it becomes an issue, which has now been the issue we've been having with a lot of the CMOs.
Naam.
But also shida inakuwa kama wasanii hatujashikana.
Naam.
Nanielewa, that has been one of our, if wasanii kama tungekuwa na one voice, yani we say this is our position, this is our, we are so divided.
Naam.
So it's easy for people to take advantage of that division. So there are many issues that need to be resolved in the industry.
Lakini niliona kama wasanii mulikuja juu sana mpaka mukaweka kina Herbert na Kitare pale ndani and wasanii wengi sana.
Yeah. Yeah.
Sijui kama Nameless pia alikuwa pale ndani ya ile nini organization wakaingia ama nani?
Oh, Nameless alikuwa director, nini? Walikuwa directors wa term yao iliisha last, so now they have new directors, but he was a director for two terms.
Naam.
Na Kitare as well was a director for Prisk, and these are people who mean well for the industry. Unanielewa?
Na wakati wao pesa zilikuja kwa wasanii vizuri?
They were trying their best, because you see there are different issues that come. Kuna venye, okay, we are trying to kusanyisha artists together so that we all agree.
Naam.
Aya, pia kuna ile we are trying to kusanyisha the CMOs, because tuko na Prisk, MCSK na Camp. Let's collect together, because MCSK ikienda peke yake, alafu Prisk iende peke yake, alafu Camp, the person who is paying inakuwa inamstrain.
Inamstrain. Naam.
So it was good for them to come together. So they were facing different things, but they did their best. I must commend them, because when you look at that tenure of directors, were all pioneers kwa industry.
Naam.
Kina Owen, kina Nameless, kina Nonini. These are people who mean well.
Naam.
And pia Prisk is young. MCSK has been there from 1980.
Naam.
So they did a good job, and I believe the new directors bado wanajaribu, but it has to be seen for what it is. There are different things that need to be addressed. Number one, wasanii they come together. Number two, the people who are supposed to pay, they pay. Number three, the organization supposed to pay the artists to distribute the whatever, they distribute the way they're supposed. Wasi nini kubali corruption ingie huko ndani.
So ningependa uongeze Kiswahili kidogo kwenye maongezi yako.
Okay.
Najua si mdomo yako kiasi, lakini tukiangalia issue ya MCSK Wahu, like mumeelezewa kwamba nini kimejiri mpaka mkalipwa ile hela, ama mulipata tu hela kupitia mpesa zenu hivyo hivyo?
Yeah.
Huwa mna maelezo, mikutano mnaitwa kuambia kwamba tume collect this amount of money, ama what usually happens?
Okay. Wanakuanga na AGM, where now obviously like any other nini wako na AGM, wana, they share about what has happened in the last year hivi. They have the email database na vitu kama hizo, wana, they keep artists updated.
Naam.
Tume collect ABCD. I think issue inaingilia ile how did you come up with e figure, na mbona ni kila mtu anapatiwa 25?
Naam.
How is that? Hiyo sio scientific, unanielewa? Huwezi kusema ni nani ametoa ngoma sana, tuseme kina who? Khaligraph, Sauti Sol, people tumeona wameshinda wakitoa ngoma na msanii mwenye labda imekuwa kitu kama 5 years lakini sisi wote tunapatiwa ile 25.
Sauti Sol. Naam. Tangu atoe ngoma. Naam.
Hiyo sio scientific, hiyo inaitwa blanket distribution.
Naam.
Nanielewa? Aya, so those are the issues that artists are having. Yeah.
So wewe mwenyewe, did you deserve that 2500?
Ah.
No, man. No.
Ilikuwa ni hamna hamna ile roughly. Hamna hamna roughly vile.
Siwezi kusema roughly ni nini 'cause sijui hiyo scientific, unajua it's based on airplay.
Naam.
Yeah? It's based on airplay. Naweza kusema at least in the last nini nimekuwa, at least God has blessed me, nimekuwa nimekichezwa hapa na pale.
Naam.
Unanielewa? So but the scientific system, I think ingekuwa fiti kama wangekuwa open with what that scientific system ina looks like.
Huwa mnaelezewa kwamba labda ukichezwa katika FM station unapewa ngapi?
Unapewa X amount.
Eh.
Hiyo I won't lie, sijui kabisa.
Mhm.
But what would help is kama wasanii wangekuwa kuna, kama if there was a way artists could see the back end. Unanielewa? Haya, account yangu inakaa hivi.
Naam.
For the last one month nimepata this amount from different nini. Unanielewa?
Yeah.
If vitu hiyo inaitwa sasa transparency.
Mhm.
Yeah, so that's one of the things ina lack. So my advice to MCSK and CMOs is let's find a way to be transparent. Yeah? Ndio kila mtu aelewe, okay, hii 25, yeah, umepatiwa kwa sababu Radio Maisha walikucheza mara moja ama hawajakucheza.
Mhm.
Unanielewa?
Yeah.
Ama let's be open about how this thing is happening. If they could do that, wanaweza kusolve shida mob sana.
Sorry, wasanii pia kama wa Kenya ni kama hamuvutii pamoja jinsi ulivyosema. Unadhani shida ni nini? Because unapata kwamba kama wasanii kama ni wa Tanzania vile wanaweza kuorganize tamasha lao, wafanye kivyao, waje mpaka nchi nyingine, lakini kama wa Kenya kuorganize tamasha huwa inakuwa ngumu sana. Shida ya msanii wa Kenya ni nini?
Well, let me correct you kiasi, Billy. Wasanii wa Tanzania wanaangalianga wa Kenya, wanasema nyinyi mko so united. Unanielewa? I think in your situation, ukiwa kwa situation yako ndio unaona wengine wengine wako sawa, sisi ndio tunafaa kujipanga.
Naam. Wengine wako sawa. Naam. Naam, naam, naam.
Unanielewa? Ukienda pali pengine wanatuangalia kama, "Hey, you guys are doing a good job." So kwanza tuache kuangaliana.
Mhm.
Let's solve where our situation is. Let's look at us. Tuseme, okay, shida iko wapi? Mbona hatuwezi kushikana? Yani, why can't we come up with one united position? And one of the issues naona ni kuwa unajua hii industry iko na pesa mob. There's a lot of this, the value of this industry is very high.
Naam.
Na kuna wenye wanaielewa hiyo value. So kuna wenye wako, yani kazi yao ni ku make sure watu wasishikane, because watu wakishikana, those guys will stop making the money that they are making.
So kwa ufupi ni cartels.
Kuna cartels, kuna hizi vitu, and the problem I feel bad is, why can't we see? Mbona hatuoni? Kuna watu wenye they're not in it for us. They're in it for them.